Simba Day inafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na mapema tu majira ya saa 7 tayari uwanja huu ulikuwa umejaa kila kona. Miongoni mwa wasanii ambao wamepata fursa ya kuperform kwenye tamasha hili la Simba Day ni msanii Tunda Man. Tunda Man yeye aliingia kwa staili ya tofauti kabisa. Kwanza wakati akiitwa alitinga uwanjani akiwa amefunikwa kitambaa, huku askari, watu ambao walivalia kama askari wa zamani hivi, wakiwa wanamsindikiza tayari kwa kwenda kwenye stage ya Simba Day. Lakini aliposogea kwenye stage, alichokifanya wale askari walikuwa ni kama wanamnyonga hivi katika kitanzi ambacho kiliandaliwa kwenye stage. Baada ya zoezi hilo, Tunda Man akawa ameanguka chini na ikawa ni zamu sasa ya kumleta mtu mwingine kwenye hiyo sehemu ya kunyongea ili naye aweze kunyongwa, kwa sababu wakati Tunda Man anaingia kulikuwa na watu watatu ambao walikuwa wamevalia nguo nyekundu, lakini pia wamefunikwa vitambaa vyeusi kichwani. Hii ni kuonesha kwamba hawa ndio ambao walikuwa wanatakiwa wakanyongwe. Baada ya yeye kunyongwa tayari akawa anashushwa chini kwa ajili ya hatua inayofuata, kwa maana kumpandisha mtu mwingine kwenye hicho kitanzi cha kunyongea. Hapo ndipo Tunda Man aliposhika maiki yake na kuanza kutumbuiza akiwaita mashabiki wa Simba na kisha kufanya performance kali, performance ambayo iliinua mashabiki ambao walijitokeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuitazama sikukuu, sherehe kubwa ya Simba Day mwaka 2023. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Kazi yetu ni kukupa information pale ambapo zinajitokeza. Asante kwa kuwa nasi na tutaendelea kukujuza matukio mbalimbali yanayotokea hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.